Mojawapo ya maumivu ambayo anaweza kupata mjamzito ni kuhusiana na maumivu ya unyayo. Unakuta mjamzito katika unyayo wake unakufa ganzi, anapata maumivu ya kuwaka moto au kama vitu vinachoma choma, kama visindano vinachoma choma katika kipindi chake cha ujauzito. Mjamzito huyu unakuta anapata maumivu haya mimba inapoanzia miezi mitatu ya katikati au miezi mitatu ya mwishoni. Kuna visababishi vingi ambavyo vinaweza kupelekea. Karibu kwenye somo tujifunze pamoja kuhusiana na somo hili. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini ili uendelee kujifunza kuhusiana na afya mama mjamzito, lakini pia na mtoto mchanga. Maumivu au kuhisi ganzi kwenye nyayo katika kipindi cha ujauzito huanzia miezi mitatu ya katikati, hutokea zaidi miezi mitatu ya mwishoni katika kipindi cha ujauzito. Na hali hii huwa inaweza ikatokea zaidi kwa wale ambao wanabeba mimba mara nyingi. Mtu anabeba mimba ya pili, mimba ya tatu, mimba ya nne. Kwa jina lingine kitaalamu tunaita ni multigravida. Lakini pia inaweza ikatokea kwa wale ambao wanabeba mimba kwa mara ya kwanza, kwa maana kwamba ni prime gravida. Sasa endapo kama ikitokea kwa multigravida, kwa wale ambao wanabeba mimba ya pili, ya tatu, ya nne, mara nyingi huwa inatokea katika mguu wa upande wa kulia, kwa maana kwamba unyayo wa upande wa kulia. Lakini pia kama imetokea kwa prime gravida au wale wanaobeba mimba kwa mara ya kwanza, huwa inatokea miguu yote, wanapata changamoto hii. Na dalili za kupata maumivu haya huwa zinaongezeka zaidi kipindi cha usiku, kipindi ambacho mwanamke amesimama muda mrefu, kipindi ambacho mwanamke anatembea, na maumivu hayo huwa yanakuwa yanapungua mjamzito anapokuwa amepumzika. Kwa hiyo unapokuwa umepumzika au umelala labda mchana, umepunguza shughuli zako, maumivu haya yanapungua, lakini yanaongezeka sana au mtu atayahisi sana maumivu haya anapokuwa anafanya shughuli za kutembea au kusimama muda mrefu, lakini pia zaidi zaidi hutokea zaidi usiku. Hasa kwa nini? Kisababishi cha kwanza kabisa tunasema kwamba ni mabadiliko ya kawaida katika kipindi cha ujauzito, ambayo mabadiliko haya ya kawaida katika kipindi cha ujauzito huwa yanapelekea kubanwa au pressure kubwa kwenye neva au mfumo wa fahamu ambayo inaitwa tibia nerve, ambayo iko upande wa ndani wa mguu. Kuna tundu ambalo linaitwa tarsal tunnel. Kwa juu yake kuna ligament inaitwa flexor retinaculum. Hii inafanana kabisa na ile flexor retinaculum ambayo inatokea kwenye mkono ambayo tunaita ni carpal tunnel syndrome. Na shida hii inaitwa tarsal tunnel syndrome. Na mtu anakuwa na dalili kama nilivyosema kwamba anaweza kahisi ganzi, anaweza kahisi kuwaka moto, visindano vinachoma choma, lakini pia wakati mwingine miguu yake ikashindwa kufanya kazi katika vipindi fulani fulani vya ujauzito. Sasa kuna kama nilivyosema, visababishi kikubwa ni kubanwa kwa huo mfumo wa fahamu kwamba ambao unatokana na mabadiliko ya kawaida ya ujauzito. Mabadiliko hayo, badiliko la kwanza ni ongezeko la homoni. Kuna homoni ya relaxin, homoni ya progesterone na homoni ya estradiol au tunasema kwamba ni estrogen. Homoni hizi huwa zinapelekea baadhi ya ligament zinajilegeza. Sasa ligament zinapojilegeza kunakuwa na mabadiliko fulani kwenye kati ya mfupa mmoja, lakini pia na space kati ya mfupa na mfupa. Matokeo yake ni kwamba inaleta changamoto, aidha kama kuna hiyo sehemu kati ya ligament na mfupa kuna neva ilipita au mfumo wa fahamu ulipita, mwisho wa siku mtu anapata maumivu katika kipindi chake cha ujauzito. Sasa homoni hizi huwa zinapelekea ile arc, ukichukua mguu kama huu ni mguu hapa chini kwenye unyayo, ile arc huwa inapungua. Maana yake ule unyayo, ule wima kati ya hii toka kama umekanyaga chini na hii arc ambayo ipo hapa kama unavyoona kwenye nyayo inapungua, kwa maana kama mguu unashuka na kuna mabadiliko ambayo yanatokea pale kwenye mguu. Lakini pia sababu nyingine ni kutokana na ongezeko la mji wa uzazi na ukuaji wa mtoto. Ongezeko la mji wa uzazi na ukuaji wa mtoto huwa unaongeza uzito mkubwa sana kwa mama mjamzito. Matokeo yake ni kwamba uzito mkubwa unakwenda chini. Kwa mama mjamzito tumbo linakuwa limesogea mbele, kuna mabadiliko makubwa, uzito mkubwa unakuwa unakwenda chini, lakini pia kuongezeka kwa mji wa uzazi unapelekea kwamba urudishwaji wa damu kutoka sehemu za chini kwenda juu unakuwa ni pungufu. Kwa hiyo matokeo ni kwamba kwenye ile tundu kuna mishipa pale imepita, tunasema kwamba mishipa ya damu ambayo imepita. Mshipa huo, kuna mishipa ambayo inaitwa vena, kuna mishipa ambayo inaitwa artery. Mojawapo inaitwa posterior tibial artery. Sasa hizi vena ambazo zinarudisha damu kwenye moyo mara nyingi huwa zinaanza kujaa. Zikijaa, wakati mwingine mama mjamzito anakuta miguu yake imevimba, anaweza kapata zile shida za mishipa ya damu kujaa, inaitwa varicose. Hasa akipata varicose, endapo kama hilo tundu limepunguza ule ukubwa wake, matokeo yake ni kwamba maji mengi yanakuwa katika yale maeneo, mishipa imeongezeka, lakini pia urudishaji wa damu si mzuri, na mwisho wa siku ile mishipa inagandamizwa. Inapogandamizwa, ikitokea kwenye ile tundu dogo ambalo ni tarsal tunnel, ndio inatokea shida ambayo inaitwa tarsal tunnel syndrome, ambayo mtu anakuwa anapata maumivu katika kipindi chake cha ujauzito. Na hali hii huwa inatokea kama nilivyosema mara kwanza kwenye miezi mitatu ya katikati na miezi mitatu ya mwishoni, kwa sababu ya mabadiliko haya ya kawaida kabisa kwa mama mjamzito, kuongezeka kwa homoni hizo ambazo nimeweza kuzitaja ambazo zinalegeza baadhi ya ligament, na mwisho wa siku mama mjamzito anakuwa na hizo changamoto. Kama pale nilivyosema kwamba hili inaitwa flexor retinaculum ambayo ni mojawapo ya ligament ambayo inatenganisha kati ya kifupa kimoja na kifupa kingine, na mwisho wa siku inaleta changamoto kama hiyo, na mama mjamzito anakuwa na hizo dalili. Sasa ufanye nini uweze kuondoka nazo? Mara nyingi huwa kuna dawa ambazo unaweza ukaandikiwa ukazitumia. Utatakiwa utumie muda mwingi kuweza kupumzika katika kipindi chako cha ujauzito ili kuepuka ile kusimama muda mrefu, kutembea tembea au wakati mwingine kuleta shida nyingi ambazo zinatokana na wima.
Umesimama, urudishaji wa damu unakuwa hauko vizuri, na utaelekezwa kuweza kunyanyua mguu kidogo unapokuwa umelala, kuweka juu ya mto na vitu kama hivyo. Na kuna dawa ambazo unaandikiwa ambazo zitaweza kupunguza maumivu, lakini pia kuna nyingine kama corticosteroid inaweza kuwa unachoma ile maeneo, lakini pia unaweza ukapewa vifaa vya kuvaa ambavyo tunaita splint au brace katika kipindi chako cha ujauzito. Hakikisha kwamba unaweza kufanya massage kidogo kidogo, sio sana, kidogo kidogo tu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapunguza maumivu hayo. Lakini wakati mwingine kuna wengine wanaweza kutumia barafu, ukakanda kanda na barafu ukapunguza maumivu hayo katika kipindi cha ujauzito. Jambo lingine kuhakikisha kwamba unatumia vitamin. Ndio maana unapewa vitamin. Tunafanya supplementation kwa mama wote wajawazito wa kupewa vitamini mbalimbali. Unaweza kupewa vitamini B, lakini pia unaweza kupewa madini ya calcium, ukapewa madini ya magnesium, madini ya potassium, lakini pia na madini mengine kama ya sodium katika kipindi chako cha ujauzito. Madini haya yanakusaidia wewe kuweza kuhakikisha kwamba kunakuwa na calcium ya kutosha katika kipindi cha ujauzito. Kama nilivyosema kwamba hormone relaxin na baadhi ya mabadiliko ya ujauzito yanaweza kapelekea ukawa na upungufu wa calcium katika kipindi chako cha ujauzito mwilini. Kwa hiyo mwisho wa siku unapoongeza madini ya calcium una replace ile amount ambayo inakuwa imepungua katika kipindi chako cha ujauzito. Taarifa nzuri ni kwamba, au habari njema ni kwamba hali hii huwa inakuja inapungua mara baada ya kujifungua. Kwa hiyo mara baada ya kujifungua itakaa miezi 1.5 au wiki 6 na haizidi. Baada ya hapo mtu anakuwa tayari yuko free, anakuwa free katika maisha yake na anaweza kufanya kazi, shughuli zake kama kawaida. Kwa hiyo ni kutokana tu na mabadiliko ya kawaida katika kipindi chako cha ujauzito. Kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote. Mambo mengine ambayo unaweza kuyafanya ni kutumia dawa za kupunguza maumivu katika kipindi chako cha ujauzito. Kuna dawa ambazo unaweza kupewa ambazo unatakiwa kwenda hospitali na ukapewa dawa hizo ukatumia kwa sababu ya kupunguza maumivu. Kuna mambo mengi sana ambayo yanaweza kapelekea changamoto hii, lakini kwa mjamzito hiyo ndio sababu kubwa sana. Sasa kuna shida moja ambayo inaitwa deep vein thrombosis au DVT. Mjamzito anaweza kawa anapata maumivu makali sana nyuma ya misuli hiyo ya kigimbi au tunaita gastrocnemius muscles. Ni kwa sababu tu ya kwamba damu imevilia kwenye mishipa ya damu. Hali hii inaweza ikapelekea PE au tunasema kwamba pulmonary embolism, ikasababisha mtu akashindwa kupumua ndani ya muda mfupi akafariki. Kwa hivyo unapoona dalili ya kupata maumivu, mguu mmoja umevimba zaidi kuliko mwingine, lakini pia unapata maumivu sana kwenye hiyo misuli ambayo kama unavyoona kwenye picha, na pia unapata maumivu makali sana, huwezi kunyosha miguu, unatakiwa kwenda hospitali kwa ajili ya kufanyiwa uangalizi wa kufanyiwa vipimo. Unaweza utafanyiwa ultrasound ya mguu ambayo tunaita Doppler ultrasound, lakini pia utafanyiwa vipimo vingine kama D-dimers kwa ajili ya kuangalia kuhakikisha kama kweli ni DVT au ni shida nyingine, kwa sababu huwa inasababisha kifo cha mapema sana, na baadhi ya wajawazito karibia 50% au 20% huwa wanapata changamoto hii. Ukiwaangalia wale ambao wanakuwa wamepata maumivu ya mguu, inawezekana ni mguu mmoja au ni miguu yote, lakini DVT mara nyingi inatokea, inaweza kutokea kwa mguu mmoja tu kapata maumivu kama hayo. Kwa hivyo kama una wasiwasi, una changamoto kama hiyo ya kutokujua vizuri, utakuwa kwenda hospitali kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi na daktari na ukatibiwa. Wengi wamekuwa wakiniuliza maswali, ubuyu unaweza kuliwa kwa mama mjamzito? Ni kweli kabisa ubuyu unaweza kuliwa, unaweza kusikiliza video kwa click suggestion hapa. Lakini pia wengi wamekuwa niuliza pilipili unaweza kula katika kipindi cha ujauzito. Ni kweli unaweza kula na unaweza click suggestion hapa na ukasikiza video hiyo kuhusiana na faida za pilipili kwa mama mjamzito. Karibu sana.